Migodi ilikuwa hailipi kodi kabisa. Baada ya sakata la Buzwagi na kamati ya Bomani na sheria ya madini, migodi ikaanza kulipa kodi. Tuligundua ujanja waliokuwa wanautumia kwenye mahesabu, migodi ikaanza kulipa kodi. Vile vile ilikuwa wakiuziana hawalipi kodi ndani ya Tanzania. Baada ya sheria ya madini ya mwaka 2010 na mabadiliko ya sheria za fedha mwaka 2012, migodi ikaanza kulipa kodi. Lakini bado maeneo ambayo yana dhahabu, yana rasilimali madini hayafaidiki moja kwa moja, na hizi ni hoja ambazo lazima tushughulike nazo. Ndio maana mmeelezwa hapa tunahitaji mabadiliko ya sheria ili kuwe na haki ya watu wa maeneo ambayo yana migodi, yana dhahabu au madini mengine kutoa ruhusa, wanaita free prior informed consent. Ni msingi muhimu sana kwenye sheria, kwenye sera zetu za ACT Wazalendo, na huikuti hiyo kwenye chama kingine chochote kile. Ni sisi tu ndio tunasukuma kwamba tunapohitaji mabadiliko, tunapohitaji watu wafaidike na rasilimali zao, lazima tuwe na sera ya free prior informed consent ili watu waweze kuamua nini ambacho wanakitaka kwa ajili ya maeneo hayo. Na ukitazama, na jana nilikuwa Geita nimeeleza maeneo mengi haya ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi ndio maeneo tajiri zaidi katika nchi yetu, kwa maana ya madini, kwa maana ya ardhi na kadhalika, lakini ndio maeneo pia maskini zaidi katika nchi yetu. Takwimu za serikali ambazo zimefanywa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa na zimeandikwa na kufanyiwa uchambuzi na Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba katika kila Watanzania 100 masikini, 61 wapo kanda ya Magharibi na kanda ya Ziwa. Yaani wapo Kigoma, Katavi, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kagera, Mara na Mwanza. Katika kila Watanzania 100 masikini, Watanzania 61 wanaishi kwenye mikoa ya Magharibi na kanda ya Ziwa. Na katika hao Watanzania 33 wako wanazunguka Ziwa Victoria, yaani ni Shinyanga, ni Geita, ni Simiyu, ni Kagera na Mwanza. Kwa hii mikoa ambayo ndio tajiri zaidi katika nchi yetu ndio ina masikini wengi zaidi. Mikoa ambayo ndio inatoa fedha nyingi zaidi za kigeni, kwa sababu dhahabu ndio inaongoza kwa kuingiza fedha za kigeni katika nchi yetu. Dhahabu ndio inaikuta Shinyanga, ndio inaikuta Geita, ndio inaikuta Kagera kidogo kwa yule mgodi wa Tulawaka ambao unafungwa na wachimbaji wadogo wadogo kwa ujumla wao, ambao mwenyekiti wetu hapa ameeleza wanachangia 40% ya dhahabu yote ambayo inazalishwa hapa nchini. Kwa nini mikoa hii ndio iwe maskini zaidi wakati ndio tajiri zaidi? Maana yake ni kwamba utajiri wa mikoa hii unatumika sio kwa ajili ya maendeleo ya watu wa maeneo haya, bali unatumika kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine. Na ndiyo jambo ambalo tunataka tushughulike nalo. Kwa mkisikia serikali, waziri wa fedha anasema uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 6%, 5%, sekta zinazokuwa sana zinachangia 3% tu, 3 ya ajira za Watanzania. Sekta ya kilimo inayochangia 67% ya ajira za Watanzania ina sinyaa. Na ndio maana waziri kivuli wa fedha hapa ameongea mambo ya mbolea. Nimeambiwa hapa tatizo la gharama za maisha hapa Kahama ni kubwa, kwamba bei za bidhaa ziko juu sana.
Lakini bei za chakula ziko juu kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ndani ya nchi yetu tuna kitu kinaitwa NFRA. Wajibu wa NFRA ni kununua chakula wakati wa mavuno, bei ziko chini, inakitunza. Halafu bei zikianza kupanda inakiachia chakula kwenye masoko ili bei ziweze, wananchi waweze kumudu bei. Nyinyi mmepeleka wabunge 97% wa chama kimoja. Bajeti inakwenda bungeni, hawatengi fedha kwa ajili ya NFRA kununua chakula. Bei zikipanda ni lazima muumie. Na mnaumia kwa sababu mlipeleka wabunge, mligeuza nchi yetu kuwa ya chama kimoja. Na ushahidi wa kisayansi unaonyesha nyakati ambazo nchi yetu demokrasia imeshamiri kati ya mwaka 2007 na mwaka 2015, watu milioni 1 waliondoka kwenye dimbwi la umaskini, kwa sababu mule ndani kulikuwa kuna wabunge ambao walichochea serikali kutunga sera ambazo zinaenda kuondoa umasikini wa watu. Kati ya mwaka 2015 na 2020, kwa kuwa hatukuwa hata na haki ya kufanya mikutano kama hivi, hatukuwa na haki ya kuikosoa serikali, sera za serikali zilizotekelezwa zilipelekea watu milioni 4 kuingia kwenye dimbwi la umaskini. Ushahidi dhahiri, ushahidi wa serikali yenyewe, data za serikali sio zangu. Data za ofisi ya takwimu ya taifa inaonyesha kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020 Watanzania milioni 4 waliingia kwenye dimbwi la umaskini. Wakati kati ya mwaka 2007 na 2015 ndio miaka ya Buzwagi, ndio miaka ya EPA, ndio miaka ya kupiga kura za kumuondoa waziri mkuu bungeni, ndio miaka ya mikutano ya hadhara mingi. Kipindi hicho watu milioni 1 waliondoka kwenye dimbwi la umaskini, kwa sababu serikali ililazimika ndani ya bunge kuleta sheria na sera ambazo zinawahusu watu ili isiondolewe madarakani. 2015 na 2020, kwa sababu Watanzania wote tuliufyata baada ya mikutano ya hadhara kuzuiwa, vyama vya siasa kushughulikiwa, hakuna mtu ambaye alisimama kusema hapana. Tuliwaita kwenye maandamano mkagoma, hamkwenda. Watu milioni 4 wakaingia kwenye dimbwi la umaskini. Na hili linapaswa kuwa somo kubwa kwa watu wenu, kwa watu wa Kahama na watu wa Tanzania, kwamba demokrasia ina maana. Kuna mtu amezungumza kuhusu polisi hawa, mfuko wao wa kuweka na kukopa kuibiwa fedha bilioni 4 na milioni 800. Wakati ule wa bunge ni bunge, lisingetokea, na lingetokea leo hii IGP asingekuwa ofisini. Leo hii kila mtu aliyehusika, waziri wa mambo ya ndani asingekuwa ofisini. Waulizeni hao polisi, walikuwa wanapewa posho ya shilingi 10,000 kwenye operations, alafu wakubwa wao wanakata 7,000 wanawapa 3,000. Tukasimama bungeni tukasema haiwezekani. Waziri wa mambo ya ndani alitetemeka, tukapambana. Leo hii waulizeni kama wanakatwa zile hela tena. Faida ya mfumo wa vyama vingi. Lakini ndio hivyo tena, wao wanapokea amri za watawala baada ya kuambiwa hamna mikutano. Tukifanya mikutano wanatukamata, wanatutia ndani na kadhalika. Lakini sasa hivi angalau leo tumepokewa vizuri kwenye mpaka wa wilaya ya Kahama, gari imekuja ya OCD kutupokea, haijawahi kutokea. Hayo ndio mabadiliko, au sio? Na sisi tunatiwa moyo zaidi. Na sisi maki ni Watanzania kama sisi, si ndio? Si wana mama zao hawa, si wana dada zao hawa, si wana kaka zao hawa, si wana shangazi zao hawa.
Wanachokula ndugu zao, si ndio tunachokula sisi? Wao wanaweza kuwa na magwanda, lakini ndugu zao hawana magwanda. Tukitetea ikawa hali njema kwa watu wote, wao pia wanafaidika kama sisi. Heshima tu ile ya jeshi inawafanya wasiseme tunavyosema sisi. Kwa ni wajibu wetu kuweza kuwatetea. Na hapa Kahama OCD amepiga mambo mazuri, asante sana, tunaenda vizuri. Na hata mkutano muda ulikuwa mdogo kidogo na nini, ndugu maafisa wangu wakae na bana ya saa, we piga mpaka 12:30 huku magharibi huku jua alizami, piga tu.